14 ili iwe imekuondolea ile shida ambayo ilikuwa imekusakama. Lakini pia vile vile siku moja tu baada ya serikali kuzindua hazina ya Hustlers Fund, wajasiriamali katika kaunti ya Nakuru wanapongeza hatua hiyo wanayosema itaboresha shughuli zao za biashara. Wakizungumza pembeni mwa tuzo za wajasiriamali bora katika kaunti ya Nakuru, wajasiriamali hao wanapongeza juhudi ambazo zimeendelea kuwekwa na serikali ya kitaifa na za magatuzi kuboresha shughuli zao. Sakali Dalmas anaarifu.
Ni mara ya kwanza kabisa kaunti ya Nakuru kuwa na tuzo kama hizi, kutuza wajasiriamali mbalimbali ambao wamefana katika sekta tofauti. Unapozungumzia sekta hiyo ama masuala hayo ya ujasiriamali, wengi waliotuzwa hapa wameonekana kuwa wenye furaha kweli kweli, wakisema kwamba tuzo hizi zitawapa motisha kweli kweli.
Today we are grateful to be here because we've held the first Nakuru County award events for business people in Nakuru, and we are great that we've been awarded for the best caterers in Nakuru County, and we are glad that this happened. We thank the county government of Nakuru for having supported us, and the people of Nakuru County and broad for having made this a successful occasion. We are grateful for the county government as well as the national government for ensuring that Nakuru County has also been upgraded to become a city, because I know that is going to help and boost our businesses from Naivasha all the way to Kuresoi North and South, to ensure that our business people enjoy the packages and other benefits that come with the city status. We thank the president, his government, county government of Nakuru County, Susan Kihika, because they are spearheading the disbursement of these funds, and I know it's going to help our young business people to be able to come, get some funds, anzisha biashara, fanya biashara, lipa na uendelee kupanuka. So
I've been humbled, to be honest. It's been a lot of hard work that the family has put in. We've been running for many years, coming to 50 years. So obviously it was a lot of work to take on initially, but the foundation was laid well for us, and we're very blessed and we're humbled.
I'm so happy, I'm so humbled being my first award and being able to be recognized in Nakuru, our county. It's so humbling, and I want to thank the organizers and the county at large. And let's continue uplifting the youths in their businesses.
The reason why we organize the awards is because we have this need to bring the community together. We have a community that has 178,000 members, and all our members are mostly entrepreneurs. So we thought of coming up with a standardization mark so that all the businesses can improve, get brand visibility, and the dream of Nakuru for Nakuru, buy Nakuru, build Nakuru was realized by bringing all the entrepreneurs together.
And it's a very great evening to be here and also to receive from a very big platform in the home, Nakuru County. So it is a total dedication from more than 500 staffs and millions of patients we have treated. It is dedicated to them.
Ndo hapo basi, mtazamaji, wanasema siku zote chanda chema huvishwa pete. Sasa wengi washavishwa pete, na wale waandalizi wamesema kwamba tuzo kama hizi zitaandaliwa kila mwaka, kumaanisha kwamba fursa hizi zitakuwepo kila mwaka kwa wajasiriamali kuweza kutuzwa. Moja kwa moja kutoka kaunti ya Nakuru nikiripoti, naomba nirejee upande wa pili studioni.
Asante mwenzangu Sakali.